Imempendeza Mungu injili ya Yesu Kristo iweze kuhubiriwa mahali hapa. Mungu uliyeziumba mbingu ukaziumba nchi, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, asante kwa neno lako mahali hapa. Asante kwa baba huyu, asante kwa mama huyu, asante kwa mzee huyu Bwana, asante kwa kijana huyu Bwana, na ni kwa jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba na tukiamini, amina. Kitabu ni Kumbukumbu la Torati.
30, 30 mwalimu.
Kitabu ni Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19.
30, 30, 30 mwalimu.
Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati ni Deuteronomy.
30, 30,
Kumbukumbu la Torati
30, 30.
30, Kumbukumbu la Torati 30 mstari wake ni wa 19. Mungu anakuambia hivi kijana, Mungu anakuambia hivi mzee, Mungu anakuambia hivi, ananiambia mimi hivi. Leo nimezita mbingu na nchi kama mashahidi. Mungu anasema ameita mbingu, Mungu ameita nchi kama mashahidi. Mungu anasema ameita mbingu, Mungu ameita nchi kama mashahidi dhidi yako, dhidi yako, kwamba nimeweka mbele yako uzima. Mungu anasema nimeweka mbele yako uzima. Mungu anasema ameweka mbele yangu uzima. Mungu ameweka mbele ya mwanadamu uzima. Mungu anasema nimeweka mbele yako uzima na mauti.
30, 30.
Mungu anasema ameweka mauti mbele yako na mbele yangu. Mungu ameweka uzima na mauti. Mbele yako kuna mauti, mbele yako kuna uzima. Unaishi vipi? Mbele ya kila mwanadamu Mungu ameweka vitu viwili. Mungu ameweka uzima na Mungu ameweka mauti. Kuna mauti mbele yako, kuna mauti mbele yangu, na kuna uzima mbele yako na mbele yangu. Usifikirie unaishi maisha tu, hakuna bure, hauishi bure. Ni aidha ujichagulie mauti ambayo ni ziwa la moto, mauti ambayo ni ziwa la moto, na itategemea unaishi vipi, ama uzima, ama uzima, ama uzima wa milele ndani ya Kristo Yesu. Mungu anasema ameweka vitu viwili. Wewe nani? Wewe. Kuna vitu viwili mbele yako. Kuna vitu viwili mbele yako. Usiishi kama mnyama. Mnyama ndo ajui. Mungu anasema ameweka vitu viwili mbele yangu na vitu viwili mbele yako.
30 mwalimu.
Uzima na mauti. Tuendelee.
30 mwalimu.
Baraka na laana. Mungu anasema ameweka baraka na ameweka laana. Alafu anakuambia, ananiambia, basi sasa chagueni uzima, chagueni uzima ili wewe na watoto wako mpate kuishi.
30 mwalimu.
Mungu anasema ameweka vitu viwili. Mungu mbele yako amekuwekea uzima. Uzima ni nani? Uzima ni nani? Yohana. Uzima ni nani? Yohana 14 mstari wa 6. Mungu anasema mbele yako na mbele yangu ameweka uzima. Mungu amekuwekea uzima. Uzima ni nani? Yohana 14, Yohana 14 mstari wake ni wa 6. Yesu anasema Yohana 14 mstari wake ni wa 6. Huu ndio uzima Mungu anaongelea. Mungu ameweka uzima mbele yako. Unaona nini wewe? Wewe nani? Unaona nini? Mungu anasema ameweka uzima mbele yako. Uzima ni huyu. Yesu akawaambia, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia. Yesu anasema yeye ndiyo njia, yeye ndiyo kweli. Yesu ndiyo njia, Yesu ndiyo kweli na uzima, na uzima, na uzima.
Mungu anasema mbele yako amekaa uzima. Mungu anasema mbele yangu amekaa uzima. Yesu anasema yeye ndiyo njia, yeye ndiyo kweli, yeye ndiyo uzima. Yesu Kristo ndiyo uzima. Leo watu wanajichagulia nini? Leo unajichagulia nini? Mungu anasema mbele yako ameweka vitu viwili. Mungu ongei kuhusiana na fedha, mali na adhabu ni mali yake. Unasumbuka na pesa. Mungu anasema kuna vitu viwili muhimu mbele zako, kuna mauti na kuna uzima. Yesu anasema yeye ndiyo uzima. Yesu ndiyo uzima. Nini nakukosesha usingizi? Nani anakukosesha usingizi? Yesu anasema kitu ambacho kinafaa kikukosesha usingizi si fedha, si kwenye nitavaa kesho, si kwenye nitaishi kesho, lakini ni hivi vitu viwili: uzima mbele yako na mauti mbele yako. Uzima ni Yesu Kristo. Uzima ni Yesu Kristo. Uzima ni Yesu Kristo. Mtu yote ambaye anaishi maisha, mtu yote ambaye anaishi maisha ya Mungu, mtu yote ambaye yuko katika uzima, yuko katika uzima, anaepukana na dhambi. Halali na mwanamke ambaye hajaoana naye. Wewe nani? Wewe wacha hiyo tabia. Halali na mwanamke ambaye hajaoana naye, amwachi mke wake, ashiriki tendo la ndoa nje. Hawashiriki tendo la ndoa kama hawajaoana, hawaibi, hawazini, hawaabudu miungu, hawaweki mioyo yao kwa shetani, hawaendi kwa waganga. Yesu anasema mbele mbele, Mungu amekaa uzima, hawalewi pombe. Mungu anasema mbele amekaa uzima. Mungu anasema mbele amekaa uzima. Jitafakari sana, jitafakari sana. Mungu amekaa uzima mbele yako. Ni nini unatafuta? Nini unatafuta likoni? Waishi maisha gani? Maisha yako yanampendeza Mungu? Maisha yako yanafanana na uzima ndani ya Kristo Yesu? Mungu anataka toba. Yesu ndio uzima. Wafanani maisha yako wewe? Waishi maisha aina gani wewe? Mungu anasema ameweka mauti na ameweka uzima. Yesu anasema yeye ndio uzima. Na kuja kwa Yesu ni lazima ugeuke kutoka kwa njia mbaya. Yesu hapendezwi na njia mbaya. Lazima utubu, lazima ukiri, lazima uziwache. Hawezi kuja kwa Yesu wakati unataka. Hawezi kuja kwa Yesu vile unataka. Haiwezekani. Yesu ni nuru ya ulimwengu, na nuru ikiingia ndani yako, giza inaondoka, giza inatoweka. Maisha gani unaishi leo? Jana umeishi maisha gani? 2025 umeishi maisha gani? Mungu ameweka vitu viwili mbele yako mpendo. Mungu ameweka uhai, samani, Mungu ameweka uzima na Mungu ameweka mauti. Uzima ni Yesu Kristo, uzima ni Yesu Kristo, na ni lazima kwa uwezo wa Mungu ugeuke kutoka kwa njia mbaya. Lazima ugeuke kutoka kwa njia mbaya. Hawezi kuja kwa Yesu Kristo na uendelee na maisha machafu, haiwezekani. Ni Yesu gani huyo? Yesu ni nuru, Yesu ni mtakatifu, Yesu ni kweli, Yesu ni njia, na anakuamuru kwamba ugeuke kutoka kwa njia mbaya. Mungu hapendezwi na zinaa, Mungu hapendezwi na uasi, uvunjaji wa amri zake. Mungu anakuambia mbele zako kuna mauti na kuna uzima. Uzima ni Yesu Kristo. Uzima ni Yesu Kristo. Uzima ni Yesu Kristo. Mauti ni nini?
Shoti mwalimu.
Ufunuo 21. Mauti ni nini? Mungu anasema ameweka mbele yako mauti. Mungu anasema ameweka mbele yangu mauti. Mauti ni nini? Ufunuo 21:8. Ufunuo 21:8.
30, 30 mwalimu.
Bali waoga, hii ndiyo mauti Mungu ameweka. Bali waoga wasioamini, waoga wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wazinzi, wachawi, wachawi, waabudu sanamu, waabudu sanamu, waabudu sanamu, pamoja na waongo, pamoja na waongo. Mungu anasema pamoja na waongo, waongo wote mahali pao, waongo kwa biashara, waongo kwa ndoa zao, Waongo kwa mitihani, waongo kwa maisha ya kila siku, waongo kwa simu. Mungu anasema mahali pao ni katika lile ziwa, ni katika lile ziwa, ni katika lile ziwa liwakalo moto, ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. Mungu anasema ameweka mauti mbele yako. Mauti haya ni ziwa. Mauti haya Mungu anaongelea ni ziwa la moto. Mungu ana demand toba. Mungu ana demand toba. Mungu ana demand toba. Mungu anasema ameweka uzima mbele yako. Uzima ni Yesu Kristo. Yesu anasema yeye ndiyo njia, yeye ndiyo kweli, yeye ndiyo uzima. Mtu haendi kwa Baba, mtu haendi kwa Baba, mtu haendi kwa Mungu ila kupitia kwa Yesu Kristo. Waishi maisha gani? Mbele yako kuna vitu viwili. Yesu anakuambia utubu dhambi, we utubu dhambi, umwamini. Hauwezi lala na mwanamke ambaye hujaoana naye alafu tarajia uingie paradiso. Haiwezekani. Geukeni kutoka kwa uzinzi. Zinaa ya mwanaume na mwanaume, zinaa ya mwanamke kwa mwanamke, utaingia jehanamu. Mbele Mungu anasema ameweka mauti. Maisha yako unavyoishi utaona tu, utaona unaishia mauti ama unaishia uzima. Mungu anamwambia mwanadamu ageuke kutoka kwa njia zake mbaya, maanake mbele yake kuna uzima na mbele yako kuna mauti. Mauti ni ziwa la moto, mahali watu wachafu, watu wenye dhambi wanaingia. Uzima ni Kristo Yesu. Mungu anakuambia tubu dhambi zako. Yesu anasema yeye ndio njia. Yesu anasema yeye ndio uzima. Yesu anasema geuka kutoka kwa njia zako, maanake hauwezi enda kwa Baba bila yeye. Hauwezi enda kwa Mungu bila kwa Yesu Kristo. Mungu anakuambia weka chini kiburi, weka chini kiburi. Watu wanapenda zinaa, watu wanapenda uchawi, watu wanapenda njia za mkato, watu wanapenda shortcut.
50.
Mungu anakuambia kuna vitu viwili mbele yako. Mungu anasema ameweka uzima na ameweka mauti. Uzima, Ufunuo 21 mstari wa 8. Mauti ni Ufunuo 21 mstari wa 8. Mali waoga, wasioamini, wazinzi, wachafu, watukanaji, watu ambao wanaishi maisha maovu wataingia. Uzima ni Yesu Kristo. Yesu ndio uzima, ndio njia. Mtu haendi kwa Mungu isipokuwa kwa Yesu Kristo. Yesu anakuambia geuka kutoka kwa njia zako mbaya, maanake mbele yako Mungu ameweka vitu viwili. Kumbukumbu la Torati 30, Kumbukumbu la Torati 30 mstari wake ukiwa 19. Mungu anasema ameweka vitu viwili mbele yako. Mungu ameweka vitu viwili mbele yangu. Mungu ameweka uzima na Mungu ameweka mauti. Uzima ni Yesu Kristo. Tumesoma Yohana 14 mstari wa 6. Yesu anasema yeye ndiyo njia. Yesu anasema yeye ndiyo kweli. Yesu anasema yeye ndiyo uzima. Mtu haendi kwa Baba, mtu haendi kwa Baba, mtu haingii paradiso isipokuwa kwa Yesu Kristo. Yesu ndio mwana kondoo. Kila mwanadamu akizaliwa anazaliwa na dhambi. Mwanadamu akizaliwa ni mwenye dhambi, tangu tumboni ni mwenye dhambi, anamhitaji kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Sitaki kujua uko kwa dini gani, ulizaliwa na dhambi wewe. Wewe nani? Sitaki kujua uko kwa dini gani. Wewe unaitwa mwanadamu, umetoka kwa Adamu. Mwislamu amezaliwa na dhambi, Mkristo amezaliwa na dhambi, mpagani amezaliwa na dhambi. Unamhitaji kondoo ambaye anaitwa Yesu Kristo. Ndio maana macho yako yanacheza cheza kwa wanawake, macho yako yanacheza cheza kwa wanaume. Ulipozaliwa tu hukufundishwa matusi, matusi yalikuwa ndani yako, yalikuwa yanangoja uje kuzungumza yaanze kuporomoka. Wewe ni mtoto wa Adamu. Mwislamu ambaye unavaa buibui, wewe ni mtoto wa Adamu. Umeficha nini kwa buibui? Dhambi. Unamhitaji Yesu Kristo. Vaa kanzu, lakini ujue Yesu Kristo ndio mwanzo na ndio mwisho. Yeye ndio Alfa na Omega, kwa sababu ukizaliwa unazaliwa na dhambi ndani ya moyo wako. Vaa suti, lakini ujue ndani yako kuna dhambi. Ya nani? Ya Adamu. Na kuna matendo machafu ambayo umeyatenda mwenyewe na mimi mwenyewe nimeyatenda personal. Ndio maana Yesu anasema ndio the only way. Lazima kuwe na mwana kondoo kati yako na Mungu, lazima kuwe na mwana kondoo, mali dhambi itaekwa, dhambi itahukumiwa, dhambi itaoshwa, mali utahesabiwa haki, mali utahesabiwa haki kwa damu ya Yesu Kristo, mali utahesabiwa haki kwa damu ya Yesu Kristo.
Ile umetoa.
Mungu anakuambia geuka kutoka kwa njia mbaya. Mbele yako kuna uzima. Yesu anasema ndio uzima, na lazima urespond kwa toba.
Lazima urespond kwa repentance na faith ndani ya Kristo Yesu. Mauti ni ziwa la moto. Mungu anasema ameweka mbele yangu, mbele yako uzima na mauti. Mauti ni ziwa la moto. Ufunuo 21:8. Unafikiri mauti ni kufa tu? Kuna ziwa la moto. Ufunuo 21:8. Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, watu ambao wanaenda sanamu za Katoliki, watu ambao wana entertain mpira ni kama sanamu kwa maisha yao, kitu ambacho wanatumia masaa mingi kutumia. Kazi inaweza kuwa sanamu, mwanamume anaweza kuwa sanamu, mwanamke anaweza kuwa sanamu. Kitu ambacho umekiweka mbele, umekiweka first priority kwa maisha yako ni sanamu. Umeweka nini mbele yako? Mungu anasema ibada ya sanamu pamoja na waongo wote, waongo wote mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. Mbele yako kuna mauti, mbele yako kuna ziwa la moto. Kaji wa Likoni Feri, unaishi vipi? Mungu anasema mbele yako kuna ziwa la moto. Mungu anataka toba. Mbele yako kuna ziwa la moto. Mungu anataka toba.